Vipi mdau wa Fresh TV? Hii ni Fresh TV Tanzania, na kama hujapata nafasi ya kusubscribe, huu ndio muda sahihi wa kusubscribe na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Mimi nikukaribishe tu kwa muda huu hapa kwenye uchambuzi mwema kabisa, na mimi wananiita Maka Heli, kihusika vizuri kabisa na timu yangu ya Fresh TV, lakini director by D amehusika vizuri kabisa kukuletea picha nzuri kwenye siku ya leo. Lakini tunaendelea na uchambuzi na tumetoka kuichambua video ya tuzo ya Dulla Makabila. Congratulations sana brother. Lakini sasa naenda kukuletea video ambayo imefanya revolution kwenye industry ya Tanzania na pia imefanya revolution kwenye audio kwenye industry nzima ya Tanzania. Much respect to S2 Keys. Nadhani nikizungumza kwamba producer ambaye anafanya vizuri sasa hivi basi huwezi kukosa kumtaja S2 Keys Zombie. Lakini pia tukizungumza pia audio imefanya vizuri sana kwenye msimu wote huu wa mwaka 2024 toka takriban mwezi wa tatu ngoma inaachiwa mpaka tuko mwezi wa 10, tunaelekea sasa mwezi wa 10, bado nyimbo inafanya vizuri. Tunaona kabisa nyimbo imeweza kustand kwenye miezi karibia 6 mpaka 7. Ni kitu kigumu sana nyimbo kuweza kuishi kwenye miezi mingi kama hii. Ni ngoma gani hiyo? Komasava, Diamond Platnumz. Much respect brother. Hii nyimbo bana, naweza nikasema kwangu mimi nimeipa nafasi kubwa sana siku ya leo kwenye uchambuzi, kwa sababu kwangu naona lazima niielezee kwenye ukubwa huu ambao mimi nilitaka niielezee muda mrefu, lakini leo ndio ilikuwa siku special sana kukupa wewe mdau wa Fresh TV zawadi ya nyimbo hii ya Komasava ya Diamond Platnumz. Video imefanywa na madirector tofauti, lakini director ambaye amefanya Forex amefanya kwenye upande wa Tanzania, lakini kuna madirector wengine wa nje wametumika pia kwenye party mbalimbali za kushoot hii video. Video inaanza kama dunia au sayari inaonekana ikifunguka. Nadhani tukizungumza tunaiangalia pia na vitendo kidogo baadhi ambavyo vinaapia hapo kwenye screen yetu. Tunaona kama dunia ikifunguka hivi, and then tunakuja kuona picha ya kwanza kabisa Diamond Platnumz mwenyewe akiwa kama amevalia vazi la Kimasai anapiga uluzi pale. Hii inaonyesha kabisa Diamond aliamua kupresent sehemu tofauti tofauti, makabila tofauti pia ya Tanzania, na makabila tofauti ya nje na nchi pia tofauti, lakini hapa alipresent Tanzania. Nadhani ilikuwa ni kama ni sio Arusha basi Kilimanjaro. Na inaonekana kabisa aliset kabisa kwenye kuweka engo ya Wamasai, kwa sababu kuna nyumba za Kimasai zile ambazo zimejengwa kwa njia ya matope na vitu ni good location. Nadhani tunaona kabisa hata mzungu akiangalia ana enjoy kuona kwamba yes, hii ni kitu ambacho director alikaa akawaza bana tushoot hapa. Diamond pia akatoa mawazo, au management ya Wasafi ilitoa mawazo kwamba tushoot kitu kama hicho, lakini hii inaonyesha pia idea mtu kupenda mazingira. Tunaona kabisa Diamond Platnumz aliweza kuvaa vazi la Kimasai. Good idea sana Diamond Platnumz na director Forex kwa idea nzuri. Lakini pia tunaona mandhari ya video, tunazungumza kwamba picha nzima ya video ukiangalia tu pale walivyokuwa na shoot color nzuri, hata kama ilikuwa ni mchana, lakini mwanga ukionekana vizuri kama hivyo ni good idea. Wengine wakishoot kama hapa, ndugu yangu, picha inakuwa haiko vizuri. Lakini hapo tunaona set imekuja kama Paris hivi. Baada ya Diamond kuanza kufungua set, anamtambulisha S2Kizzy, S2Kizzy anaonekana pale Zombie akiwa ameshika pale, and then sijui alichokishika S2Kizzy ni nini, siwezi kukimesha, lakini kama ameweka mkono hivi, ni set nzuri sana, idea nzuri sana. Lakini set imefungua Diamond Platnumz akiwa na Jason Derulo, nadhani inaanza kabisa pale, anajitambulisha Jason Derulo. Ni set nzuri, Diamond Platnumz akiwa amevalia kofia nyekundu na singlet, lakini Jason Derulo amevalia koti ya rangi kama nyeusi, lakini pia ina mchanganyiko na white. Ni good idea pia ya video. Unajua sometimes tukiwa tuna shoot na mastaa wakubwa nje, tujitahidi sana sisi pia kuonekana kwenye kujua zaidi. Diamond ameonyesha kabisa kwenye video anajua zaidi nini anachokihitaji, na alikuwa anajua kabisa set gani anazihitaji ili aweze kuweka uasilia yeye ndo mwenye nyimbo. Sometimes unaweza ukashoot wewe na msanii mkubwa, wewe ndo ukaonekana umeshirikishwa au nyimbo ikiwa sio ya kwako. Lakini Diamond ameweza kuplay part vizuri sana. Congratulations my brother Diamond Platnumz, lakini madirector wote ambao wamemdirect Diamond Platnumz. Audio imekuwa kali sana Zombie, lakini pia Forex na madirector wote ambao wamehusika. Lakini ukiangalia pia hata watu ambao wamecheza kwenye hii video, location zilivyokuwa zinaonekana, wasanii ambao wamewashirikisha kutoka South Africa walikuwa wakienjoy, wakifurahiwa, wakifurahi na kile ambacho Diamond Platnumz amewashirikisha kwenye ngoma, na nadhani Diamond ni mtu ambaye pia akikupa nafasi inakufikia pale au inakufikisha pale ambapo wewe unapahitaji. Na tukiangalia hata seti za watu waliokuwa na shoot, seti ile ya watu kama Wachina, umeelewa, watu wamevaa nguo za Kichina zile na nini. Huwezi amini ile seti ni kwa mimi ninavyofahamu, nimeifuatilia behind the scene, ni seti ambayo imefanyika hapa. Umeelewa, ni seti ambayo Diamond Platnumz alitengeneza na watu walikuwa wako kwenye sehemu tu wametengeneza zile vitu kama vya Kichina nini. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye anaweza akashoot video yake hata ndani usijue wapi na wapi ambao ametumia. Kwa hiyo hii ni pia ni kukaa muda mrefu kwenye game. Diamond amejua mchezo wa nini Watanzania wanahitaji, nje pia nini wanahitaji, nikifanya kazi na msanii fulani nifanye nini, nitumie engo gani ili mradi niweze kufikia watu wengi. Sasa hivi Diamond hatuwezi kumweka tena kwenye mataifa ya Afrika. Ni Diamond ambaye anatutambulisha nje ya Afrika, anatutambulisha vizuri kabisa. Msanii kama Jason Derulo ni msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri, lakini ngoma pia anaiperform sana kwenye matamasha yake mbalimbali kwa sababu ni video nzuri. Kama hapo kwenye set ambayo Jason Derulo anacheza na madensa wake, ni set nzuri, nyuma kuna background ya magari. Yes, nimependa pia ile Jason Derulo anakitupa kile kidole ambacho smoker kile anakitupa, anakidaka yule dansa wake, idea nzuri sana. Pia Diamond alikuwa yuko kwenye seti ya nyuma amekalia gari ya kifahari, seti nzuri. Lakini kubwa zaidi nililolipenda kwenye hii video bana, kama hujaona huenda macho yako yamepepesa, ni ile kola Jason Derulo inaonekana kama ina mdomo wa mwanamke, yani kama kuna mdomo wa mwanamke alimkisi hapa kwenye shati. Hii sasa hivi tumeiona watu wengi, mastaa wengi au wadada wengi wakiitumia pia kwenye kufanya kama urembo. Mwingine anaweza akajishora tu tattoo hapa ya mdomo, anaweza kufanya hivi akafanya hivi. Kwa hiyo mimi nimependa sana video ya Komasava ya Diamond Platnumz. Nimefanya uchambuzi wangu mfupi, lakini huenda kuna vitu vingi ukajiuliza hii video inaweza kawa imechukua bajeti ya kiasi gani. Mimi kwa jinsi nilivyoiangalia, kwa mtazamo wangu, seti zinazoonekana na watu ambao wamewatumia Diamond Platnumz kwa pesa za Kitanzania ni nyingi sana, kwa sababu inaonekana kuna mataifa tofauti. Kuna Uarabuni ambao pia tumemwona Ricardo Momo pia kwenye seti ya Uarabuni hapo yuko na Waarabu. Hii ni Uarabuni kabisa Dubai, sio kwamba labda ni hapa hapa Tanzania, hapana, hii ni Dubai na inaonekana kabisa walitoka kabisa kwenda kutafuta wahusika pale Dubai na kuweza kufanya hichi kitu. Kwa hiyo kuna seti nyingine ambayo naona pia hii seti sijui ni South Africa, nadhani itakuwa kitu kama hicho. Diamond Platnumz amevalia pensi ya njano, yuko na madansa, nadhani ni South Africa kama sikosei, lakini pia kuna set ya Waarabu kama Wahindi hivi kama sikosei, wakicheza Komasava, na seti ni nyingi sana, seti ni nyingi sana na zinaonekana kabisa Diamond Platnumz ameinvest pesa nyingi sana kwenye hii video. Huenda una wish kusikia mimi nikikwambia kwamba seti hizi zimegharimu shilingi ngapi. Huenda una wish kusikia mimi utabiri wangu nimegharimu hii video imegharimu kiasi gani. Siwezi kuitaja kwa sababu na hofu na kile ambacho Diamond amekiwekeza hapa. Nina hofu kwa sababu kile ambacho Diamond amekiwekeza ni siri yake, kwa sababu ni video kubwa sana. Siwezi kumention kiasi cha fedha, lakini takriban ya pesa ambazo amezitumia hapa Diamond ni nyingi sana sana sana. Video nzuri, wahusika wengi wametumika. Hivi sasa ndio inatufunza kwamba nyimbo imekaa takriban miezi 6 kwenye industry, uwekezaji wake umechukua zaidi ya takriban ya pesa nyingi. Tuweke hivyo. Short ni clear, msanii akisema ameinvest pesa nyingi kwenye kitu kama hichi, mimi naweza nikasema namuunga mkono, lakini tusileteane tu bajeti zetu zile za uongo wa milioni 500, milioni 600 kwenye video zetu local, alafu tukasema kwamba tumeinvest milioni 600. Ukiniambia video kama hii imegharimu pesa nyingi, yoyote ile utakayonitajia naweza nikaamini kwa 80% kwa sababu ya production movement zile za video kwenye kushoot, wapi wametoka na wapi wameenda. Kwa hiyo hii pia inakuonyesha kabisa hii video ya, kumbe S2kizzy bana alikuwa ameshika ngoma kubwa sana. Ya, na hapo mwishoni nimeiona kwenye Komasava mwishoni alikuwa anaipiga ile ngoma. Kwa hiyo much respect for S2kizzy kwa production nzuri ya audio, lakini pia much respect kwako Forex, uongozi mzima wa Diamond Platnumz, Wasafi kwenye kuzalisha kazi nzuri, na Mungu aendelee kuwapa nguvu ya kuendelea kuproduce vitu vizuri kama hivi, kwa sababu inatuonyesha kabisa Tanzania nyinyi ndio mmetuaminisha na mnaendelea kutuaminisha. Basi kazi ya mziki iendelee. Wananiita Teacher Fundi, nimehusika kwenye uchambuzi wa Komasava Diamond Platnumz. Huenda una wish kusikia ngoma yoyote ya msanii yoyote nikirudi nayo hapa ambayo imefanya vizuri, basi tulia na uchambuzi wa Fresh TV. Huu ni uchambuzi wa Fresh TV ambao unakujia kila siku. Wewe baki na sisi, na kama hujasubscribe basi subscribe. Sisi tunaendelea kukuletea uchambuzi wa video mbalimbali ambazo zimefanya vizuri. Sio kashangaa mpaka Boringo iko hapa. Sio kashangaa hata Mnanda uko hapa. Sio kashangaa ngoma yoyote ile ambayo wewe hujawahi kuifikiria mimi nitaichambua na kuletea hapa kwa sababu imefanya vizuri. Wananiita Teacher, nimehusika na familia yangu kabisa ya Nguvu D kwenye uchambuzi huu hapa. Ciao.